Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Saida Doktor Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe kwa lengo kubwa kabisa la kupata maalumati na haswa kunako purukushani za hapa na pale ambazo zimekuwa zikiendelea kunako masala mazima ya masala. Je, ni kisheria inazungumziwaje kunako kumtumia jini au kuwatumia majini? Hili ni sakata ambalo limekuwa kwa muda mrefu sana katika vichwa vya watu wengi, na watu wanauliza na kutaka kufahamu, je, ukweli unako jambo hili. Leo tunaye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko hapa na atakwenda kutujuza kunako habari hizi, na haswa ikiwa tu bado tayari simu nyingi na watu wanauliza sana baada ya kuwa sakata hili limekuwa muda mrefu, Sheikh hajazungumza chochote kile katika kile ambacho yeye yuko nacho. Sasa leo atakwenda kutujuza katika yale ambayo yalikuwa bora kabisa na kheri zitapatikana kama ilivyo ada na kawaida yetu, na muda huu ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia hali ya hewa inabadilika badilika.
Naam. Naam.
Kwa hilo tu hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, tunakualika tena kwa wakati mwingine kwa lengo ni kutaka kutazama kunako jambo hili na utata huu ambao umezuka. Je, kutumia majini ni sawa au ni ushirikina au ni kufuru au kwa namna gani, namna jambo linavyozungumzwa, kila mmoja anazungumza kwa namna yake. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, maswali yamekuwa ni mengi sana na watu wanapiga simu na kuuliza, shekhe, wewe unazungumziaje kunako sakata hili?
Ya Allah.
Je, inajuzu kuwatumia majini katika kufanya katika hatua na mambo yako mbalimbali, haswa yale ambayo hayana madhara kwa watu? Na watu wanaona sasa upo kimya kwa muda mrefu, wanataka kufahamu, je, wewe binafsi kwanza ili jambo unalizungumziaje, lakini pia kiilmu na taaluma ya masala haya, je, ikoje na inataka watu waweje katika kutumia masala mazima ya hawa majini, na dini yenyewe pia inasemaje kunako kuwatumia hawa majini?
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Hili ni suala ambalo kwa sasa limeshika kasi sana katika mitandao ya aina mbalimbali.
Naam.
Lakini katika vitu ambavyo nilivyojifunza katika sakata hili ni kwamba nimeona kuna baadhi ya watu katika swala hili wanalitumia kwa ajili ya kuongeza viewers katika chaneli zao.
Naam.
Maana yake hawatumii maarifa katika kulizungumza na wala hawatumii logic, hata akili ya kawaida katika kulizungumza, na wala hawana wanachojua katika kulizungumza swala hili.
Naam.
Maadamu wao wanataka kuongeza viewers katika channel zao, basi utaona ni watu wanakurupuka mno katika kuliendea suala hili. Hapa inatakiwa watu wawe makini sana sana kabisa.
Naam.
Lakini kadhalika nikajaribu sana kufuatilia mashekhe mbalimbali ambao walikuwa wakitoa dalili zao za aina mbalimbali, nikabaini walio wengi ni watu ambao hawana kabisa ilmu inayohusiana na hawa viumbe majini, hawana kabisa kabisa kabisa.
Majini
Yani watu wanalizungumza jambo ambalo wao hawalijui kabisa katika mazingira kama haya.
hawana.
Hiki ndio kitu ambacho pia nimekiona. Lakini jambo jingine ambalo niloliona ni hasad, yani husda. Kuna watu wana ugomvi na mtu fulani, kwa hiyo wamepata sehemu ya kupitia katika ule ugomvi wao, wakaona hapa ndipo mahala pa kudhihirisha chuki zetu na kumchafua mtu huyo mbele za watu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo wapo watu ambao wao wanayafanya hayo kwa sababu ya husda. Hasadi zimewakaa katika mioyo yao, hasadi zimedhihiri kwa maadamu ni huyu basi lazima tu aharibiwe, achafuliwe katika mazingira kama haya. Hili pia nimeliona katika sakata hili. Lakini kubwa zaidi ni watu kutokuwa na maarifa, kutokuwa na ujuzi katika sala hili la hawa viumbe majini.
Naam.
Sasa mimi leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala Nitaweka na mimi neno katika hili.
Naam.
Na ninaamini mtu yoyote atakayetuliza akili sawa sawa atabaini kwa ufasaha sana juu ya hili ambalo tunalolizungumza hivi sasa. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Tunapowazungumza majini, kabla ya kwenda inajuzu au haijuzu, na kama inajuzu ni kwa namna gani, na kama haijuzu ni kwa namna gani.
Au haijuzu. Kwa namna gani?
Kabla ya kufika huko, kwanza lazima tuwajue majini wenyewe ni nani, kwa sababu kuna watu wanatoa dalili zao kwamba majini hatuwaoni, kwa kuwa hatuwaoni hatuwezi kuwatumia, kwa kuwa hatuwezi kuwatumia, hatuwezi kuwaona, basi hatuwezi kufanya jambo kadha wa kadha, kwa kuwa hatuwaoni hatuwezi kujua shetani ni upi, hatuwezi kujua ni yupi ambaye aliyo katika hali ya usahihi.
Ni nini?
Maneno haya atayasema yule ambaye hana ilmu ya viumbe hawa wanaoitwa majini.
Maviumbe majini
Ukimwona mtu yote anasema maneno namna hii, basi hapo hapo fahamu tu kwamba huyu ilmu ya viumbe wanaitwa majini hana.
hana.
Kwa hiyo anaongea ongea ili mradi na yeye aongeze viewers fulani katika chaneli yake katika mazingira kama haya.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, anasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhum mas'ula.
Ilmi. Mas'ula. Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema usije ukalitolea fatwa au kulielezea jambo ambalo wewe maarifa ya jambo hilo hauna, kwa sababu hakika ya masikio, yani masikio katika kile anachosikia ambacho ndani yake hakina maarifa katika kinachozungumziwa, walbasara, na macho katika kile ambacho inachokiona, ambacho inakiona kile ambacho maarifa nacho hakina, walfuada, na moyo.
Naam. Hakina.
Na Mwenyezi Mungu ametaja fuad ni sehemu iliyo juu ya moyo, kasehemu kadogo sana, kana vitu vitano, zile alhulzunia ambazo zipo za aina tano, ambazo hizo ndio kajisehemu ambako bila shaka kana matashi, kana akili hapo katika moyo wa huyu mwanadamu.
Fuad. Naam. Tano.
Ndio maana Allah akataja walfuada, akakataja hako kasehemu ambapo kana uwezo wa kupambanua mambo, kana uwezo wa kuwa na akili, kana uwezo wa kufanya mambo kwa umakini wa hali ya juu.
Fuad.
Allah akasema vyote hivi vitaulizwa naye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa nini anaulizwa masikio? Kwa nini anaulizwa macho? Kwa sababu katika zile hawasul khamsa, hisia tano za mwanadamu, hisia miongoni mwazo ni kusikia, lakini kadhalika kuona.
Naam. Nisikie. Kuona.
Hizi ni hawasi muhimu sana. Sasa zinapeleka taarifa katika moyo, lakini moyo sasa katika kale ka fuad ndio kenye akili ya uchambuzi na upambanuzi wa mambo.
Fuad.
Kwa hiyo macho na masikio kwa kuwa ni hawasi zitaulizwa, na moyo kwa kuwa una akili nao utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Utaulizwa.
Kwa hiyo kukurupukia mambo ni hatari sana. Tena basi unaweza ukamwona mtu mwingine anatetea ule mkurupuko wake aliokurupukia. Akitazama mwanzo alikurupuka, baadaye akaja kufahamu ya kwamba kumbe hili jambo lipo. Sasa hataki kurejea na kuona kumbe, kumbe nilikuwa sijaliona, kwa sasa lipo.
Lipo.
Yeye anaendelea kupogoma pogoma katika ule mkurupuko wake.
Mkurupuko wake.
Hii ni hatari sana katika mazingira kama sio ilmu hiyo, ni kukurupuka tu ndo shida ya watu ambayo iliwakuta katika sakata hili. Sasa naam,
Na hapo shekhe, kabla hujaendelea, tunaona kwamba ni uvivu pia wa kusoma.
sahih kabisa.
Uvivu wa kusoma na watu hawataki kukubali kuingia kwenye ilmu.
Na hawataki pia kukubali kwamba fani hii yeye mtu hana.
Hana.
Hiyo ndo shida. Yaani mtu anataka kujiona fani zote anazo. Sasa kuna mambo ya namna hii.
Hapana.
Mwenyezi Mungu hajaweza kuwapa waja wake vitu vya namna hiyo kwamba vyote uwe navyo, haiwezekani.
Unavyo wewe.
Kuna watu watakuwa na fani fulani, wewe utakuwa na fani nyingine, wengine wana fununi zingine. Basi wewe ukiwa sio mwana fani usikurupuke, kwa sababu si mahala pako huku katika hali za namna hiyo. Sasa leo nataka niende hapa Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Tunapozungumza jini, lakini kadhalika tukazungumza hapa, nataka niguse kidogo kumtazama malaika kidogo na kuja kumtazama jini kidogo, alafu ndio tutakwenda huko katika inafaa au haifai biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na jini kidogo. Au haifai. Naam.
Jambo la kwanza, kuna vitu vinavyoitwa ilmul ihtizazat.
Kwa maana kuna ile ilmu ya vibration, kwa maana mitikisiko biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hapa watanielewa vizuri wale ambao akili zao wameziacha huru, lakini wale ambao bila shaka wanatamani na kutaraji kupata ilmu na taaluma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaposema ihtizazat ni nini? Ihtizazu ma fauqa albanafasanjia, kwa maana kuna mitikisiko ambayo kimaarifa tunaita iliyo juu ya rangi ya zambarau, watuqaddaru, na bila shaka kimaarifa na kiujuzi inakadiriwa ya kwamba ina uwezo wa kufika buswa 64,000. Tukizungumzia buswa maana yake tunazungumzia sentimita 2.54 ya ihtizazat ya ile mitikisiko, na hapa tunazungumzia katulin maujatin, kama vile mfumo wa urefu wa mawimbi namna yanavyokuwa katika hali ya namna hii. Wa hadhihi, na katika buswa ya kiwango hii ambayo bila shaka ni nuru baridi ambayo wameumbiwa malaika, yudriku hadiku alladhi yara almalaika, inawezekana katika buswa ya 64,000 inawezekana kabisa kwa jogoo awe anaweza kuona, na ndio nuru ambayo kwa nuru hiyo wameumbiwa malaika. Fa umirna bisuali llahi min fadlihi inda simai siyahihi. Kwa hali hiyo tukaamrishwa, yani ya kwamba tuombe fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala tunaposikia jogoo anapowika. Kwa nini? Kwa sababu kamuona malaika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo viumbe hawa malaika wameumbwa na nuru baridi, nuru ambayo takriban yani tulu mauja yake ni sawa na buswa 64,000, na tukizungumzia buswa moja ni sawa na sentimita 2.54 katika hali ya namna hiyo. Kwa mazingira kama haya ni nuru ambayo jicho la mwanadamu haliwezi kuiona, kwa sababu ihtizaz, mitikisiko ya nuru hiyo ni mikali sana kiasi ambayo jicho la mwanadamu kumwona malaika haiwezekani, isipokuwa katika hali za aina tofauti. Anapobadili sasa na kupunguza mfumo wa ihtizazat, hapo sasa utakuwa na uwezo wa kuweza kumuona. Na huu ni mfano mdogo tu, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla.
Kwa mfano hata ukitazama feni yako mirwaha, feni hii feni unaweza ukawasha spidi namba 1 ikawa inazunguka taratibu.
Naam.
Bila shaka satara maqatia almirwaha, utaona yale mapanga ya feni. Lakini ukiweka namba 2, namba 3, yani jinsi linavyozidi kwenda kwa kasi zaidi, ndio macho yako yatapoteza kuona yani zile maqatii. Yani mzunguko unapokuwa mkali, pia macho yako yatapoteza kuona zile panga boi katika hali za namna hiyo.
Kabisa.
Na hivi hivi ndivyo ilivyo zile ihtizazat kutokana na aina ya nuru ambayo yenye busa isiyopungua 64,000 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumbia kwa nuru yenye ihtizazi ya hali hiyo malaika, na ndio maana sisi wanadamu tukawa hatuwaoni, tunaita alalamu ghairi almandhur, kwa maana ni ulimwengu wa visivyoonekana katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika kuna ihtizazatu ma waraa alhamra, lakini kuna mitikisiko ambayo inaitwa waraa alhamra, kwa maana iliyo chini ya rangi nyekundu. Wa hadha maduna, na hii ni yale ambayo iliyo chini ya rangi nyekundu. Mitikisiko hiyo inakadiriwa kufikia buswa yake ni 34,000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hii ni takriban sentimita 2.54 mara 34, na hii inatambulika kama maujatin katuli maujatin wayudrikuhu alkalbu walhimaru alladhi yara shayatina faumirna bitaawudhi minhum idha sami'na nahiqa himarin au nubaha kalbin.
Katika kiwango cha buswa hii inapofikia 34,000, na yani kama urefu wa mawimbi katika hali ya namna hiyo, na hii ni nuru iliyotokana na moto, nuru ambayo bila shaka katika hali ya namna hiyo yudrikuhu lkalbu walhimar, punda pamoja na mbwa wanaweza kuiona nuru hiyo katika hali za namna hiyo.
Nuru hiyo.
Alladhi, mbwa ambaye na punda ambaye yara shayatina, anaweza kuwaona mashaitani.
Mashaitani.
Faumirna bitaudhi minhum, basi tukaamrishwa tujilinde kutokana na hao mashaitani. Idha sami'na nahiqa himarin au nubaha kalbin, pale ambapo tunaposikia milio ya punda wanapolia, na hata pale ambapo tunaposikia milio ya majibwa wakibweka, basi ni vema sana tujilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wakati huo wamewaona mashaitani.
Majibwa. Mashaitani.
Kwa nini? Shetani au majini wameumbwa kutokana na moto. Kiwango cha busa, kwa maana tulul mauja, yani kiwango cha mawimbi ni sentimita 2.54 kwa aste takriban mara 34,000.
4. 34.
Kwa hali ya namna hii, kwa ihtizaza namna hii, jicho la mwanadamu halitokuwa na uwezo wa kuweza kumwona jini akiwa katika ihtizazati za 34 katika tulul mauja, katika hali za namna hii.
34 busa.
Kwa hali hiyo ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya Qur'an, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Allah subhanahu wa ta'ala akasema hakika yeye huyo shetani yeye pamoja na vizazi vyake, makabila yake, nyinyi wanadamu hamwezi kumwona yeye pamoja na makabila yake katika hali ambayo yeye anakuoneni katika hali za namna hii.
Naam.
Angalia maana yake, anapokuwa katika buswa 34,000 jicho la mwanadamu halitaweza na ndio maana maneno ya Allah akasema innahum yarakum huwa, yarakum huwa.
34. Kumuona.
Hii inaitwa taukidun lafudhiyu, maana yake imetilia mkazo ki maneno. Anapokuwa katika asili yake, jicho la mwanadamu halitaweza kumuona, isipokuwa akitoka katika mifumo ya asili yake, jicho la mwanadamu linaweza kumuona katika hali ya namna hiyo.
Haliwezi kumuona. Kumuona.
Je, anatokaje katika kiwango au katika asili ya umbo lake? Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba jini kutokana na moto.
Naam.
Allah ametueleza katika Suratul Rahman, na hawa majini kwa kuwa wameumbwa kutokana na moto, faljinnu khuliqu min mariji min nar.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema majini wameumbwa kutokana na moto wenye ihtizazat au buswa 34,000, na hii ni sawa na katulil mauja, kwa maana urefu wa mifumo wa mawimbi namna inavyotengeneza ihtizazati katika hali za namna hiyo.
Naam.
Ndio maana ya marij.
Naam.
Na yani marij min nar ni mfumo wa mawimbi yenye buswa 34 katika hali za namna hiyo.
Naam.
Ndio Allah anakwenda kumuumbia nani?
Jini.
Anakwenda kumuumbia jini katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa ansaru alkimyaiya yahmilu sammatun ghariba, lakini kadhalika na kitaaluma katika masala ya ilmu ya kimia, utabaini moto huu umebeba chembe chembe, chembe chembe ambazo zinazoshangaza sana sana sana, ambazo ilmu na maalumati mpaka sasa bado yanaendelea kufanya tafiti katika chembe chembe zilizobebwa na ncha ya moto katika hali ya namna moja au nyingine, ambayo ndio chembe chembe hizo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbia majini katika hali za namna hiyo. Famin samatihi annahu laisa masdaran lilharara, kinachoshangaza hizi chembe chembe za moto zenyewe hazina joto.
Joto.
Cha ajabu, au chembe chembe hizi za moto ambazo hazina uwezo wa kuweza kutengeneza milipuko, ndio Mwenyezi Mungu amewaumbia majini.
Majini.
Ndio maana utaona hata mahala wakiwepo majini hakuwezi kukatokea milipuko eti kwa sababu wao wameumbwa kutokana na moto katika hali za namna hii.
Majini wapo. Moto.
Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba katika hali za namna hiyo. Lakinahu, angalia hapa sasa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ndio maalumati tunaanza sasa kuyatoa biidhnillah.
Yalla.
Lakini huyo jini Yataatharu bilharara, anaweza kupata athari kutokana na joto la moto.
Moto.
Na ndio maana majini na wanadamu wote watatupwa wapi?
Motoni.
Motoni. Na huko motoni watapata adhabu katika hali za namna hiyo.
Adhabu.
Yataatharu bilharara, pia majini wanapata athari kwa lile joto.
Joto.
Fahuwa yantakilu min alhalati alghazia ila algamida bisuratin faiqa duna almururi alhalati saila walaksi sahih. Na majini namna walivyo, wana uwezo wa kubadilika kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine, yani kutoka katika hali ya gesi na kwenda katika umbile la kitu kinachoitwa gamida. Gamida ni kitu kilichoganda ambacho kwa sasa kinaweza kuonekana kwa jicho la kawaida katika hali ya namna hiyo, lakini anabadilika hivyo bisuratin faiqa, kwa haraka mno, tena duna mururi bilhalati saila, bila kupitia katika hali ya kimiminika.
Kuonekana kawaida.
Walaksu sahih, na kinyume chake ndio hivyo, akitaka kutoka katika hali ya gamida kwenda katika hali yake ya asili pia anabadilika kwa haraka mno bila kupita katika hali asaila, hali ya kimiminika katika mazingira kama haya.
Sahil kimiminika.
Hizi ndiyo miongoni mwa maalumati katika hali za namna hiyo. Basi hawa majini nyakati za mchana, pindi ambapo linapokuwa joto ni kali, yatamaddadu arwahuhum hatta tasbaha shaffafa wala tastati'u alainu almujarrada ru'yataha. Kwa hali hiyo sasa miili yao inakuwa katika mfumo wa gesi. Na inapokuwa katika mfumo wa gesi, hapo sasa jicho la mwanadamu haliwezi kumuona jini katika hali ya kawaida. Wala taathiruhum fi alami linsi dhaif, wa taathiruhum, na athari zao kuleta madhara katika ulimwengu wa kibinadamu wanapokuwa katika hali ya namna hii inakuwa ni dhaifu sana katika hali za namna hii. Wa fil laili, nyakati za usiku sasa, hinama yabrudu taksu, pindi ambapo hali ya hewa inapokuwa ya baridi, tatalaqasu arwahuhum wa qad yastati'u al-insan mulahadhatuha au mulahadhataha. Tunasema ya kwamba katika hali ya namna hiyo sasa, yani miili yao ina uwezo wa kujitengeneza katika maumbile, maumbile ambayo sasa mwanadamu atakuwa ana uwezo wa kuwaona hao majini katika hali za namna hiyo, in kanat hadiratan, ikiwa kama watakuwa wapo katika maeneo hayo husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wapo hayo
Unajua taksi inapopungua, maana yake mifumo sasa ya miili ya majini inakuwa ni nyepesi kuvaa au kutengeneza maumbo.
maumbo
Inapotengeneza maumbile sasa, mwanadamu ana uwezo wa kuyaona yale maumbile katika hali ya namna hiyo, ikiwa kama hao majini watakuwa katika maeneo husika katika hali ya namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
maumbile
Walaalla hadha sabab khawfi linsani min al-laili wa tahdhiri rasulillah sallallahu alayhi wasallam min an nadaa sibyana.
sallallahu alayhi wasallam.
Na inawezekana hii ndio sababu ya usiku kuwa ni unatisha, lakini kadhalika inawezekana ndio sababu ya Bwana Mtume Muhammad kutoa tahadhari ya kwamba tusiwaache watoto wetu nyakati za usiku wakizagaazagaa hovyo, huenda ikawa ni hatari, wanaweza kukutana na viumbe hawa katika mazingira kama haya.
Kisha sallallahu alayhi wasallam ovyo
Katika hali ifuatayo, fa idha aradna an nara aljinna, tunapotaka sisi wanadamu sasa kumuona, kuwaona majini, fayakunu imma biqudumihim lialamina, hii inakuwa imma kwa hao majini kuja katika ulimwengu wetu. Tukizungumza katika ulimwengu wetu, maana yake alalamu lmandhur, kwa maana ulimwengu wa vinavyoonekana.
vinavyoonekana
Ima wao waje katika ulimwengu wetu wa vile vinavyoonekana.
onekana
Wa fi hadha la budda an narahum ala tabiatina ka insin, na hapa sasa lazima tutawaona katika mifumo ya tabia zetu za kibinadamu. Watavaa maumbile, ima tutaona kama wanadamu au watajibadilisha na kuvaa maumbile tutaona kama nyoka, au watajibadilisha tutaona kama Wanyama wakiwemo mbwa na wanyama wengine wa aina mbalimbali ambao sisi wanadamu tunawaona na tunawajua katika hali za namna hiyo.
Wengine
Haya ni matukio ambayo yapo na ndiyo taratibu za kimajini, ima ili tuwaone waje katika alalamul mandhur, kwa maana ulimwengu wa vinavyoonekana, na watavaa maumbile ya vile vinavyoonekana katika ulimwengu wa vinavyoonekana katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
vinavyoonekana onekana
Katika hali ya namna hiyo, wa idha tashakkala aljinniyu, na anapojibadilisha huyu jini, wajaba alaihi taqlilu min sur'ati ihtizazatin ajzaihi liyahluqa birakbi alalami alfiziqi. Katika hali ya namna hiyo, pindi ambapo huyu jini anapotaka kujibadilisha, ni wajibu kwa jini huyo kupunguza kiwango cha mitikisiko ile, ili atapopunguza kiwango cha ile mitikisiko, basi kwa hali ya namna hiyo sasa ataweza kuvaa maumbile ya kiumbe au viumbe ambao wanaoweza kuonekana katika ulimwengu wa ambao unaoonekana au ulimwengu wa kibinadamu katika hali za namna hiyo.
kibinadamu.
Wakati huo sasa, fayulmas, anaweza kuguswa hivi kwa mkono jini. Ndio maana utamwona Abu Huraira radhiyallahu anhu wakati alipokuwa anakuja yule jini kuja kuiba tende pale, Abu Huraira alimkamata kwa mkono wake.
Radhiallahu anhu.
Kwa nini? Kwa sababu tayari ametoka katika alalamu ghairi almandhur na sasa yupo katika alalamu almandhur, kutoka katika ulimwengu wa visivyoonekana na sasa yupo katika ulimwengu wa vinavyoonekana katika hali za namna hiyo.
Mandhur onekana, onekana.
Tena kaja kuiba tende katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Kwa hiyo fayulmas, wakati huo una uwezo wa kumshika kwa mkono kabisa, lakini kadhalika wayusma, na ana uwezo wa kusikilizika anachosema ukasikia, kwa sababu mnaonana sasa ana kwa ana. Pia katika hali za namna hiyo, katika mazingira haya, wayura, na anaonekana katika hali za namna hiyo, kutoka katika alalamu ghairi almandhur, sasa ipo katika alalamu almandhur, yura wayumsa au wayulmas, lakini kadhalika wayusma. Una uwezo wa kumshika, una uwezo wa kumsikia, una uwezo wa kumuona wakati huo katika hali za namna hiyo. Katoka katika zile buswa 30 na ngapi na 4, kapunguza spidi.
34.
Katika kupunguza spidi katika zile ihtizazat, sasa anavaa maumbile, jicho la mwanadamu lina uwezo wa kumuona huyo jini katika hali za namna hiyo. Haya ndo maalumati na hizi ndo taaluma. Wewe kama huna maalumati haya, tulia, tafuta watu wenye ilmu wakupe ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha al-amru yatasanna lahu illa bishurut wa huwa an yatamassaka fi jasadin athiri likainin hayy fi alalami almanzur sawaan kana insan au hayawan. Na hii maana yake nini? Ndipo ataanza huyu jini sasa kujitengenezea maumbile kwa sharti. Lazima sharti lenyewe liwe hilo umbile analolitengeneza, lazima liwe ni umbile ambalo linaloweza kuonekana katika ulimwengu wa kinachoonekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Onekana.
Mathalan, anaweza akajitengeneza katika maumbile ya mwanadamu, lakini kadhalika anaweza kujitengeneza maumbile ya wanyama, kadhalika anaweza kutengeneza maumbile ya nyoka au wadudu, panya na mfano wa hayo.
Wanyama au wadudu, nyoka.
Anaweza kujitengeneza kuwa katika hali za namna hiyo.
Hiyo
Sharti lazima ajitengeneze katika umbo ambalo la viumbe ambao jicho la mwanadamu linaweza kuona katika hali ya maumbile ya hali ya namna hiyo.
linaona.
Hapo sasa utaweza kumwona na unaweza kumshika na unaweza kuongea naye, mambo yakaenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri mpaka sasa mwenye akili sawa sawa kishakaa vizuri sasa, anasema subhanallah, haya ndo yale ambayo tulikuwa tunayakosa kuyafahamu, na ndio maana kubwabwaja kumekuwa kwingi sana, watu wana porojo porojo nyingi sana katika, na wengine wanatoa visa ambavyo havijulikani hata vitabu walivyovitoa ni vitabu gani, uongo uongo mtupu katika hali za namna hiyo.
Na hapo shekhe unaweza kuona kwamba ni namna ambavyo watu hawataki kujua uhalisia wanachokisema, isipokuwa kila mtu anasema kwa matamanio ya nafsi yake.
Naam
Lakini pia kama ulivyozungumza mwanzoni, na husda ni nyingi ambazo zinaendelea, kwa sababu unaona kabisa kwamba hizi hatua za namna ambavyo walivyoumbwa hawa viumbe, kumbe wakipunguza ile buswa ile 34 una uwezo wa kuwaona katika maumbile ya kawaida, ikiwa kutoka katika ule mji ambao wao kwa macho ya kawaida hatuwezi kuwaona, wakija kwetu lazima tutawaona, kwa sababu watabadilisha katika mifumo ya kibinadamu.
sana. Naam, sahih sahih sahih,
Binadamu au wanyama au ndege au wadudu, kwa mfano wote ule ambao wanaweza ukaona.
Sahih.
Ndio maana unaona pia hata watu wanalalamika pia na masuala ya chuma ulete. Wale wanakuwa ni viumbe ambao wameshakuwa katika mfumo wa viumbe wa kawaida, wanakuja wanachukua mzigo wanaondoka zao, hawaji katika mfumo ambao usioonekana.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla.
Yani hata humu tunapotembea, mbona tunakutana sana na majini? Tunakutana nao sana majini wakiwa katika maumbile ya binadamu, na inawezekana tunasalimiana kabisa, salamu alaikum, wa alaikum salam, vipi hali bwana, salama, mzima mzima, na mtu anapita anaondoka. Majuzi mimi nilikuwa natoka kwangu kule Chamazi.
Naam.
Nimefika sehemu kuna mstimu wa umeme.
Naam.
Mbele yangu nikaona kuna mtu anakuja akavaa suruali na shati vizuri kabisa nyeupe, anakuja. Sasa tumefika kama hatua tano hivi nifike katika ule mstimu, na yeye amefikia pale katika ule mstimu. Ghafla nikaona yani yule mtu pap kapotea, lakini kupotea kwake ampotelea katika ule mstimu. Lakini ni mtu wa kawaida, nilimuona kwamba anakuja na mimi yani tunakwenda kupishana naye. Yeye anakuja mbele yangu, mimi nakwenda sasa katika hali za namna hiyo. Hiyo ndo alalamul mandhur, kwa maana ulimwengu wa vinavyoonekana. Maanake wanajivisha ile sura na taratibu kabisa za wale viumbe ambao wanaoonekana katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hata ukisoma ahkamu taamuli ma'al jinn wa adabi ruqi shar'i, unaweza ukapata hayo kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Katika mazingira kama haya, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Sasa mimi nije katika suala hili.
Yallah.
Je, inafaa kumtumia jini au haifai?